Haijajibiwa rudi. Kama haijajibiwa tena mara ya 10 rudi. Kama haijajibiwa mara ya 20 rudi. Kama haijajibiwa mara 40 rudi. Wale wanaosema tena hao tumeanza kujua njia zao. Lakini wale ambao wamenyamaza watu wa sima. Kwa hivyo jijue leo. Umesikia vizuri? Pray without ceasing. Do what? Pray without ceasing. Kuna siku tutakuja hii Mombasa, mchungaji, tutakuja tu wafikirie ni ibada ya kawaida, alafu tufunge milango. Alafu tuambie saa 12 ndio tunafungua. Bora umeingia. Tunafunga ule na tunafunga pale. Tunafungua huu na huu. Ukitaka kujisaidia unapita hivi, maana huko nyuma hamna njia. Lazima urudi hivi. Unasikia vizuri? We will pray. Tell your neighbor, I have shifted my life. Mwambie jirani, ninataka kukanyaga barabara ya maombi. Praise God. Heavenly intelligence. You receive heaven. Kuna ile feedback ama kuna vile rais huwa anapewa information na systems za intelligence kila siku. Hivyo ndivyo watoto wa Mungu, unapoingia kwa maombi usiku na asubuhi, unapewa intelligence ya siku inayofuata. Kabla nikiomba hivyo, nikilala tena dakika kidogo, napata kila kitu, kile vitu vikuu vikuu vya hiyo siku naonyeshwa. Asante. Tusimame kwa miguu zetu. Nataka umwambie Bwana, Baba, leo samala kuparayama. Nataka tu kumwambie Bwana leo, Matendo ya Mitume 10:38, ninaomba unijaze na Roho Mtakatifu na unijaze na nguvu. Ufanye nini Bwana? Nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Nakataa kuwa mtu wa kawaida. Mimi si mtu wa kawaida tena. Mimi ni mwanajeshi. Mimi si mtu wa kawaida tena. Mimi ni mtawala pamoja na Kristo. Mtawala bila nguvu ni mtawala fake. Baba, nipe nguvu za Roho Mtakatifu niweze kutawala vilivyo. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni. Hakuna
Hakuna mwingine tena
Yesu
kama Baba wa mbinguni.
Bwana wangu wewe,
Hakuna mwingine tena
kama wewe,
kama Baba wa mbinguni.
unijaze tena,
Mwingine
unijaze tena na nguvu zako Yawe. Hakuna mwingine kama Baba. Oh, ninakuinua, oh, ninakubariki, shusha neema yako, nani kama wewe? Nataka tu uchukue fursa hiyo, mwambie Bwana, unijaze na nguvu mpya tena. Baba, ninanyenyekea kwako, nijaze na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninakataa kuwa Mkristo wa kawaida. Fungua macho yangu ya kiroho nikaweze kuona. Fungua mdomo wangu na ulimi wangu Baba, kanifanye mwepesi.
Nijaze nguvu nikaweze kushinda majaribu. Nijaze Roho Mtakatifu tena, nikatembee nikishuhudia neno lako, nikishuhudia ukuu wako, viwete wakitembea, vipofu wakiona, viziwi wakisikia, vilema wakiamka na kutembea. Baba, neno lako likashuhudiwe katika mataifa. Baba, nahitaji nguvu mpya. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, Bwana, yani kwa dakika moja tumwambie Baba, nakuitia leo, nijaze tena. Sema tu nijaze tena. Haleluya. Mwambie Bwana, Baba, nijaze tena fungu lingine, nijaze tena Baba, nijaze tena. Achilia moto wa Roho Mtakatifu juu ya maisha yangu, ukateketeze tamaa za mwili, ukateketeze tamaa zisizokupendeza. Baba, nataka nikupendeze tu wewe, ila kwa nguvu za mwili huu siwezi. Nijaze tena. Let us pray. Father, raise an army of prayer. Raise an army of intercessors. Raise an army, oh God. Shift things. Break embargoes. Destroy afflictions. Dismantle bondages. Darkness. The Bible says that he that dwelt in Nazareth, Capernaum, Galilee of the Gentiles, people that dwelt under the shadow of death, when the light came, when Jesus came to dwell with them, people that sat in darkness, light had sprung upon them. Father, let your light spring upon your children. From today they cease to be commoners. Kutoka leo si watu wa kawaida tena. Naachilia neema ya maombi, neema ya kufunga na kuomba, njaa ya neno. Maana unasema nayo nyakati ya mwisho nitaachilia njaa. Haitakuwa njaa ya chakula cha tumbo, bali njaa ya neno. Bwana, naachilia njaa ya neno. Hawa hawatasukumwa tena kusoma Biblia, hawatakumbushwa tena kusoma, maana njaa ya neno watakuwa nalo. Ukawatumie kugeuza Mombasa hii, kuleta uvuvio katika mji wa Mombasa. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia, msiogope enyi kundi dogo. This is okay, that is a direct news from the Holy Spirit. Msiogope enyi kundi dogo. Don't fear. If you are in our midst and you are dealing with fear, unaketi katika hofu, natangaza ujasiri juu ya maisha yako. In the name of Jesus Christ. Ulikuja hapa ukiwa mgonjwa, natangaza utoke hapa kama umepona. Roho wa maradhi na kuamuru katika jina la Yesu Kristo, ukamwondokee huyo mama. Uvimbe wowote, kazi ya kuzimu, wanaotembelewa usiku na mapepo machafu, I destroy that channel in the name of the Lord Jesus Christ. Father, I decree and declare liberty, the power of God. There will be a shifting in this church. I'm seeing rain. Naona mvua inanyesha. Sio mvua ya kawaida, mvua ya Roho Mtakatifu. A new rain is being released. Revival is coming. Empowerment is coming. Restoration is coming. Thank you, Father, because you've done it. In Jesus' name of our Lord and our Savior. Amen. Pigie Bwana makofi.